Kutokana na hii hadha ya maji sasa hivi hatuna pa kuishi. Tunaombaomba tu, mwenye kasehemu anatuambia kaa hapa, mwenye kachumba anatuambia lala hapa. Kuambiwa kuwa tuhame, tuhamie wapi sasa na hela hatuna? Tutaenda kununulia nini ili tuhame? Tunaenda kuishi wapi? Utaenda kuvamia tu eneo la mtu hauna hata hela ujenge, mpaka vyoo vimejaa, watu hawaendi kujisaidia. Ina maana wanajisaidia tu sehemu yoyote, wanaweza wakachukua hata mfuko wakajisaidia. Sasa magonjwa yanaweza yakatokea, tuna wasiwasi na kipindupindu na minyoo na amiba.
Wakati naishi hapa mwaka 2020 mwezi wa 4 palikuwa hakuna maji, nilikuwa nafagia na mfagio uwanja, yaani uwanja tu mtupu, ila kwa kule nyuma kulikuwa na maji kwa kisima, sio kwenye ukuta. Lakini mwaka 2022 baada ya maji kuja tena hapa, ndio yakawa yamejaa tena uwanjani, lakini ndani hakuingia, hayakuingia. Ya mwaka huu ndio ameingia ndani sasa.
Tulikuwa tunaishi vizuri tu, palikuwa ni pakavu, hakukuwa na maji hata kidogo. Ila baada ya hizi mvua maji yalianza polepole, mwisho ndo kama hivi yamejaa. Tumekosa makazi. Hawa tunahama, tunaenda wapi? Tunaenda wapi sasa? Hatuna pa kwenda.
Kwenye kulala sasa ndio hivyo ninakwambia, tulikuwa tunalala kitandani. Sasa maji sasa mpaka nashindwa hivi niamkeje, nikanyegeje, tukiingia ndani mpaka tujipanguse sasa kuamka sasa. Yaani mpaka kama muda huu nimo ndani hata sijanyanyuka, nimo ndani hata naogopa kukanyaga maji.
Zaidi ya nyumba 31 mpaka sasa zimeathirika na maji, zimejaa maji na kuna zingine ambazo zimebomoka. Vile vile kuna watu takriban 82 ambao walikuwa wakiishi katika nyumba hizo, wapangaji, familia husika. Kwa hiyo kijumla wote wameondoka, na kuna baadhi ya wengine ambao hawajaondoka, wamo humo wanaishi kulingana na hali halisi ya maisha walionayo. Naiomba serikali yangu tukufu iweze kuliona kwa macho hili swala, ikiwezekana wapewe viwanja vingine kwa utaratibu maalum, na yeyote atakayeshiriki katika kudhulumu viwanja hivi basi achukuliwe hatua kali za kisheria.